Msanii Bien kutokea pale nchini Kenya amejikuta akiingia kwenye mvutano mkali na wadau mbalimbali wa muziki, mashabiki tofauti tofauti, lakini pia na wasanii wenzake, hasa msanii anaitwa Nviiri the Storyteller ambaye amekosoa tabia ya wasanii wa Kenya na Afrika kujihusisha kwa karibu na serikali na mifumo ya ukoloni mamboleo anayodai inaendelea kuwaumiza Waafrika. Kupitia ujumbe wake, Nviiri alinukuu wimbo wa Zombie wa Fela Kuti. Huyu ni mmoja ya wasanii ambao walianzisha muziki wa Afrobeat kutokea pale nchini Nigeria, ambaye ameshafariki dunia, na kusema kuwa kuna mwenendo wa hatari ambapo wasanii wanachanganya ukaribu na viongozi wa kisiasa na kuwa na ushawishi wa kweli. Nviiri the Storyteller alisema haiwezekani wa Afrika kuzungumzia ukombozi, utamaduni na mshikamano wa bara huku wakikaa mezani na tawala ambazo kihistoria zimehusishwa na unyonyaji, uporaji wa rasilimali na udhibiti wa Afrika. Lakini pia alikosoa nafasi ya Rais Emmanuel Macron na Ufaransa katika masuala ya Pan-Africanism, akisema harakati hiyo ilizaliwa kupinga ukoloni, si kushirikiana na mataifa yaliyofaidika nao. Nviiri aliandika, "Artists are not state ornaments, we are not PR machine, we are not puppets. Art is a memory, art is a resistance, art is conscience." Yes, kauli hizo zimeonekana kuelekezwa kwa Bien Aime Baraza baada ya kukutana na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kutumbuiza kwenye Africa Forward Summit jijini Nairobi. Akijibu ukosoaji huo, Bien alisema naweza kukaa mezani na viongozi wa dunia na bado nabaki Mwafrika kamili, mwenye mawazo huru na mwenye misimamo yangu. Uwepo si kujisalimisha. Lakini wakati hayo yanazidi kuvuma mitandaoni, Bien pia akapata backup kutoka kwa mke wake ambaye pia ni meneja wake anaitwa Chiki Ruka ama Chikuruka. Pia yeye amewatetea wasanii wanaoshiriki katika majukwaa ya kimataifa akisema kuwa jukumu la wasanii ni kupeleka simulizi za Afrika duniani na kwamba kushiriki kwenye majukwaa ya kimataifa hakuondoi utambulisho wao wa Afrika. Lakini pia mbali na hayo, maneno mabaya ambayo yameendelea kuibuliwa kwa Bien, lakini mwanamuziki huyo kutokea pale nchini Kenya na Bien Soul anatarajiwa kutumbuiza kwenye tamasha la Afro Plus Festival 2026 nchini Marekani na atashia jukwaa moja na mastaa wengine wakubwa kimuziki ikiwemo Lil Baby, Davido kutoka nchini Nigeria, Wizkid kutoka nchini Nigeria, Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria, Sarkodie kutoka nchini Ghana, Olamide kutoka nchini Nigeria, Latto nchini Marekani, Chief Keef pamoja na Sexyy Red kutoka pale nchini Marekani. Bien atakuwa msanii pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ambaye atatumbuiza kwenye tamasha hilo ambalo litafanyika siku tatu mfululizo kuanzia Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili.